Hello, my good people. How are you? By the way, kuna haya mambo kadhaa ambayo yamekuwa yakileta choto kwa mtandao. Nami sasa nikakaa nikawa nimefikiria sana, how are we going to deal with the Debbie? Manake day in day out Debbie anazidi kunikoroga mimi. Debbie ananikoroga akili zangu mimi. Yaani to a point ninakaa hivi kila nikiona tuka kitu kaka image kama kaDebbie kanapita kwa mtandao, I feel pain. Yaani nasikia hasira tayari. Yaani hata kabla sijasikiliza kile chenye anazungumza, already nimeanza kuona that he or she is talking here of this Fred. And you remember, mimi nimewahi waambia hivi since the beginning, mimi nikimjua Senior Dave, nimekuta Senior Dave, DCI Fred akiwa hapo, and DCI Fred has been there very strong standing with Senior Dave. Ndio maana I believe haya mambo ya Debbie, hizi sarakasi zote, to a point ninapata message mingi sana, watu wananiambia jameni, ambia Debbie aache, mbona sasa anaamua kufanya hivyo? Yaani mpaka anasema DCI Fred ana act. Huyu mtu yaani hata kama ni kukasirika alikasirika. Amekasirika mpaka ameamua kufanya hivyo. Si vizuri. Manake I know kuna uwezekano kweli. Maana mimi hapa sasa sitaki kuangalia nani alifanya vizuri, nani alifanya vibaya. Hapa sasa mimi nataka tuweke ukweli bayana. Tuweze kureason na tuweze kusema nzuri ni nzuri na mbaya ni mbaya. Don't just call a spade a big spoon. Call it a spade because you know it is a spade. Debbie, mimi nakuaddress wewe, umekasirika. Yes, I know. Kwa sababu maybe ulikuwa unataka uwe mpenzi wa DCI Fred, lakini for some reasons hiyo haikuwezekana. Mambo yakawa yameenda mrama, kila kitu imeharibika. Vile ulikuwa unafikiria kwa akili zako haikuenda hivyo. I remember wakati Malaika alikuja akatuambia yeye officially ame break up na DCI Fred. Kisha na maana ni wewe Debbie, kwa sababu Malaika alisema wewe mpaka akasoma message zako kwa life yake. That is why I can conclude kweli ulikuwa in a relationship na DCI Fred, kwa sababu lisemwalo lipo kama alipo Raja. Lakini sasa hata kama ulikuwa in a relationship na DCI Fred, muli have good time, we know that. Mulikaa tu vizuri, mkapanga mambo vile mulipanga na yeye, okay, mulifanya. But mahali ilikuja kutibukia ikaharibikia, mimi nilikuwa naomba ibaki kuwa an history, na nilikuwa napitia comments zenu, watu wengi wakawa wananiambia if haya mambo ambayo Debbie anasema ni ukweli, atupatie an evidence of what she is talking about, sio maneno makavu tu hivi pepe pepe pepe. Ndio manake unaitwa pipi wa Wangole yule mkaka mchawi mzito. Ndio manake wengine wamesema wewe ni bibi ya Bravo. Hata wengine wakawa na comment wanasema Bravo, njoo chukua huyu, tumekupatia free of charge, hatutakulipiza, hatutaki ng'ombe, we chukua hii uende nayo. Do you know why? Because you are telling us maneno kavu ambayo hatuwezi elewa, ambayo hatuwezi kuyapae, because sisi kile kitu ambacho tunaamini na tunajua DCI Fred is a very good DCI. Is a person who has been standing with Senior Dave for entire life yake.
Mimi venye nimemjua tangu uanze kufanya kazi na Senior Dave, watu wamekuja na wameenda, wamekuja wameshindwa kusimama na Senior Dave, wameenda sawa, lakini DCI Fred amesimama na yeye mpaka tunashindwa huu ubaya wote umekuja kutokea wapi? Kama haya yenye unasema eti hizo stori zote kama zimetokana kwa sababu ya ile hasira eti umeachwa, mimi nilikuwa naomba hiyo mambo iishe, uachane nayo. Na sisi we are here to welcome you with open hands. Uingie pia in this family, you do what the others are doing. Lakini mambo ya makasiriko eti kwa sababu umeachwa hiyo haitatusaidia, achana nayo. Mimi niliambia mafans waacha kukutusi, wakupatie humble time, urelax, ufanye mambo yako. Na wewe popote mahali ulipo, hiyo chai unapika achana nayo. Wacha kusema oh, DCI Fred, oh, ananitishia, oh, mara anataka kufanya hivi, mara sio DCI, mara ni nini. Yaani story nyingi zenye mimi hata nikijaribu kuzisikiliza huwa nakosa msingi wa kila kitu ambacho unachokizungumza. Na nimekuambia ukweli, hiyo ndio inapelekea wewe kuambiwa ni bibi ya Bravo. Yes, mimi nakwambia ukweli and I'm talking the reality of the matter. That is the reality. If you want it to be safe with you, to be on a safe side, achana na hiyo mambo, wachana nayo, wachana nayo. Na pia ninaomba DCI Fred, come just prank, be open, uambie mafans kile kitu ambacho kinaendelea, because I know hii mambo ndio inaweza ikasimama ikaweka kituo na ikaisha. You will wash it, itaisha, because we know you. By the way, we love you, we love DCI Fred, and I know DCI Fred Senior Dave hawezi akafanya mission zake vile anaendelea without you, DCI Fred, because umekaa mstari wa mbele sana kwa kumsaidia Senior Dave. You have been devoted towards kumsaidia Senior Dave, na pia tunatazamia makubwa kutoka kwako DCI Fred. So we are not happy tunaposikia such allegations zinapita huko nje and you are just somewhere ujakuja uaddress that issue, tuna feel like we are not safe. We njoo tu, just tell the fans haya mambo yanapita hapo, don't mind about it. Sisi kile kitu ambacho tunataka kufocus is forward, tuangalie mambo ya Mavingumu. Manake Senior Dave alisema siku zilikuwa ni ngapi? Ni 5. Mimi sasa nashangaa, manake siku 5 they are almost coming to an end. So what are we focusing on? Unajua sometimes mnaacha mpaka mafans wanakaa kama zile mbuzi ama kondoo ambazo zimechukuliwa malisoni zikaachwa huko uwanjani, asina mwenye anasiangalia. Sasa unapata ingine imeenda huko, ingine huko, ingine kule, ingine sijui wapi. Mbuzi zimepotea kwa sababu hasina yule mtu ambaye anazielekeza, usiende huko, anasirudisha pamoja. Haya, saa hii ni wakati wa kwenda kunywa maji, tuende tunywe maji. Sinaenda mtoni kunywa maji, sikirudi. Lakini kimya kinapokuwa namna hiyo kinaleta mshindo. Safari ilikuwa imeanza kuwa prepared. Maybe anyway, mimi naweza nikaamini niseme there is no problem. Maybe already Senior Dave and the team wameshaenda kwa mission. They are on with the mission and they will be back with what is going on with Mavingumu. Because we know, tuliambia Senior Dave don't upload until the mission is over. I can hope so. But anyway, hayo yote, that one being said and done, Tuendelee kuweka Team Seniordave in prayers because you may find that mission inaendelea. Sisi tukiwa hapa hoping that hawajaanza mission. Let's continue praying for them and I know God is going to do wonders. Na kama huja subscribe kwenye YouTube channel, pia fanya hivyo tafadhali, utabarikiwa pia. God will bless you. We are here. Udaku, kuchomea, kila kitu ambacho kinaendelea utapata hapa ndani. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Let's meet huko kwingine with a very new video. God bless you all.